Kayombo. Josephine Rwegeshora cha usiku, mjukuu wa mzee Mrisho anayempenda sana lakini hataki kuolewa. Madina Mjata, mama Kidawa, mke wa mzee Mnubi, ndio huyo hapo. Alafu kuna Rajabu Mwinyi Masai, alikuwa ni mjumbe katika mahakama. Salome Nonge kama nilivyosema hayupo. Torich Liwali Jumbe, huyu mzee kazi yake mle ndani alikuwa anapigia pigia wazee wazee wa watu wake zao. MC Kenyatta, is he here? MC Kenyatta yupo?
Hayupo.
Hayupo. Antu Mandoza? Antu Mandoza ndio alikuwa Kaboba alimpenda mno. Yaani Kaboba hapa ndo alishindwa kutumia triki zake zile za kutumia simu. Abdurrahman Bafadhili, mzee Mwinyi. Mzee mchawi sana huyu. Sharif Nguo Gani, mzee Mnubi, mzee kijana. Is he here? No. Hayupo. Haya. Mwantumu. Mwantumu yupo?
Yupo.
Okay, hao ndio kasti wetu, baadhi ya kasti ambao wamecheza Mwantumu. Naweza kusema kwamba Mwantumu ndio series ambayo ina kasti wengi ambao nini? Oh, Zawadi, I'm sorry darling. Very important. Zawadi, come, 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 come my darling. Pole. Huyu sasa ndio sababu ya kila kitu. Njoo huku, njoo karibu na mzee hapa. Huyu ndio kila kitu. Bwana, hawa si good couple au? Kwenye tamthilia lakini. Okay, so hawa tu ni baadhi ya cast ambao wapo kwenye Mwantumu. Ningependa also kuwajua na kuwaita hapa mbele kama wapo. Sasa wale watayarishaji wale people behind camera ambao wamehangaika kufanikisha Mwantumu ifike ilipofika. Kwanza kabisa script and story Habib Mohamed Hashim. Production manager Kolimba. Line producer Farouk Kikidis. Makeup Faudhia Gingi. Wardrobe Florence Nkinga and Antonia. Props Isa Kumbata, Faustin na Daudi. Set design Faustin Nio. Script supervisor Florence. Location supervisor Shabani Bafadhili. Where is Shabani? Hayupo? Okay. Sound engineer Hamis Mwema. Assistant camera Jumanne Mbogo. Director of photography Dochivele Hamidu Ramadhani. Abel Richard Madeje, Gefa huyo. Senior editor Ruja Mvungi, editor na visual effects camera Karim Mohamed, score sound Emmanuel, driver Hanif Habib. Okay. Assistant director Ayub K Bombwe. Na director ambaye amedirect Mwantumu Lilian Sandquist. Kabla Joti hajaongea chochote, nilikuwa nataka angalau kidogo Lilian atuelezee mawili matatu kuhusiana na Mwantumu katika utayarishaji.
I just did. Habari yenu jamani. Mi naitwa Lilian Sandquist, ndio director wa Mwantumu. And vitu vingi nahisi vimeshasemwa. Ila naomba tu niongezee kusema kwamba kwenye Mwantumu ya mwaka huu kuna vionjo vingi sana vimeongezeka ukilinganisha na ile iliyopita. Liwali Mzungu yuko there. Huyu mzungu kwenye Mwantumu ni Mswahili kuliko Waswahili wanaoishi Bagamoyo. So you can imagine how funny that is. Ni mtu mweupe lakini ni Mswahili kupitiliza. The way he talks, the way he acts, everything is just amazing. Kitu ambacho mimi kama director naweza kugusia ni kwamba kwenye Mwantumu hii hapa tumejitahidi sana kuboresha kila kitu, kuanzia story, quality ya production, tumejitahidi kwenye picha, kwenye sauti, acting, everything. I mean it's not perfect, let's be honest.
It is perfect.
But Let's be honest.
Come on, man.
Sitaki watu baadaye watume comment hapo waseme you guys said it was perfect but it's not. It's not perfect but tumejitahidi sana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo naomba muangalie Mwantumu and pia tunaomba mfuate page yetu ya Mwantumu Series kwenye Instagram ili mwe mnatuachia comment pia tujue sehemu ambazo tumekosea, sehemu ambazo ziko vizuri tuziongeze zaidi na vitu kama hivyo. So msikose kuangalia Mwantumu kila Jumanne na Jumatano, channel 160 Maisha Magic Bongo DStv. Asanteni.
Kwa upande wa cast labda ningemuita Mwantumu hapa mbele, tusogee. Aongee kidogo. Mwantumu.
Ndugu yangu jana nakumaindi sana. Jamani, salama? Salama. Mwantumu mpo? Mwantumu mpo? Mwantumu juu. Waandishi habari juu. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. La pili namshukuru tena Mungu kwa sababu kitendo cha kutoka nyumbani na kwenda kwenye sehemu yako kutafutia riziki, hapa katikati kunakuta na vitu vingi sana. Kuna swala la kutekwa. Sasa hivi sisi tunaendesha magari, unakuta unatamani kama uko njiani gari ende spidi tu, kusiwe na foleni. Kwa sababu kukiwa na foleni hata inayevuka umuamini. Mtu anaweza akagonga kioo tu kanganga, vipi? Nataka lift, unamwangalia mara mbili mbili, mara tatu tatu, nusu mtekaji. Na watekaji wetu kama unavyojua wale wasiojulikana ila wanateka wanaojulikana. Lakini kwa yote pia nashukuru kwa msimu wa pili wa Mwantumu. Nashukuru kwa wafanyaji kazi hii, madirector, maproducer, wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine au kubwa zaidi wamefikisha Mwantumu hapa. Niseme asante sana na washukuru sana. Lakini tunajua hizi kazi zina changamoto sana. Mwantumu, wewe. Mwantumu imenitoa kutoka kule ambako watu wengi wanajua nilipo na kunileta huku. Wameniongezea kitu ambacho sikutegemea kwa sababu niliruhusu wanitumie na wao kuna kitu wakakiona cha ziada wakanitumia vilivyo. Sio kutumia na uzungumzanie. Kwenye hizi karakta utaona kuna karakta imeongezeka ya mzee. Mimi na karakta mzee ambayo inafahamika, lakini kwa Mwantumu imeongezeka karakta nyingine. Nimefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho kipya na inaniongezea uwezo mkubwa sana katika kazi zangu. Na naamini sio mimi tu, unaweza ukawa na talent ambayo wewe binafsi huioni, lakini anayekutazama anaona kitu kutoka kwako. So nimefurahi pia kwa director Bibi Lilian, ingawa kuna cast moja alinipa ya Mzee Mrisho amkumbatie Mama Bahati. Unajua mimi nacheza kama mzee lakini sio mzee. Lakini naigiza na mzee alafu naambiwa mkumbatie. Unaona itatokea kitu gani hapo? Alafu naambia msogelee karibu. Kwa hiyo naangalia vitu vile, naangalia nilipo pale, naangalia na ndoa yangu pia. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto nyingi sana. Bibie naye Bahati, sasa basi nikuzungumzie na wewe basi. Zawadi. Kwa kweli tunaendana. Huyu ni mpenzi wangu kwenye Mwantumu tu. Kisije kikanuka ikawa tofauti. Ana joto kubwa sana. Nasema asante kwa sababu bila hizi timu tusingefika hapa tulipo. Mzee Mrisho, we DJ. DJ, si unajua tunaheshimiana eh? Mzee Mrisho ana wazee wenzie. Ana watoto ambao amewalea. Kuna Mwantumu Mcharuko, kuna mzee nani nini tena? No, nani huyu mzee nani Baba James Kayombo. Lakini pia na mzee mwenzie Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi yeye sio mtu sana mtu wa mjanja mjanja, yani yeye kidogo mambo yake ya uganga uganga, lakini Mzee Mrisho yeye anafundishwa ujanja na mjukuu wake, mambo ya internet nini, kuangalia lugha nyepesi za vitengo nini. Kwa hiyo anamuonyesha. Kwa hiyo mzee muda wote anashinda kwenye simu kuangalia vitu vya dunia.
Sasa akienda kumtembelea mzee mwenzie anamwambia, mzee mwenzangu changamka kidogo, angalia. Angalia. Sasa huyu anaangalia kama angalie. Nini? Mimi sipendi mambo ya angalia wewe, changamka wewe. Angalia kuna vitu humu. Vitu ukiviangalia lazima msuli ucheze. Hebu angalia. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana urafiki, lakini pia ni mzee ambaye ni muuni. Na ndio maana tabia hizi amezirisi, amemkabidhi kama mikoba, kumkabidhi Kaboba. Na ndio maana unakuta Kaboba amekuwa ni mtoto mtundu sana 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 katika shughuli zake. Lakini pia karakta hii ambayo mcheza nyingine ya nani, Mwantumu. Hii Mwantumu Sare ni ngumu sana. Kwa sababu unakuta siku kwa siku nzima unacheza kama karakta tatu zote. Sometimes unakuta sauti inabadilika, inakauka, yani inakataa. Unacheza kama mzee, unatoka unacheza kama dada. Sauti inakata kabisa yani. Kwa hiyo unakuta director anakomaa, hamna kunywa maji ya moto hivyo, unaenda na Kaboba kama unavyomuona mzee mjini anafanana na mimi, lakini sio sana. Lakini zaidi pia niseme kwamba nawashukuru sana kwa wasanii wenzangu, na ndio maana tumejaribu kuchukua pia hata wale wasanii wakongwe. Na mnaona hapa mama yangu yuko pembeni hapa, msanii sio wa leo, lakini kwa kuona ni namna gani hii sanaa anaweza kuifikisha mbali na vitu vya kale siku hizi wanakuambia huwa vya kale viozi. Tukachukua wataalamu, mzee Mwinyi mwenyewe ndio mwalimu kule Bagamoyo. Nimekuwekea kibarua ndugu yangu. Ni mwalimu huyu Bagamoyo kule anafundisha pale, ukifika utamkuta chuo cha sanaa. Wengi wakongwe wapo, kina Mama Abduli wote tumejaribu kushirikiana nao kuona kuchukua ladha tofauti tofauti, kwa sababu kipindi chetu kinachukua